Ukitafuta msaada wapi utapata? Baba? Umekuwa ukitafuta msaada wako ndugu yangu, wapi utapata? Kwa waganga umeenda wameshindwa, madaktari umeenda wameshindwa, kwa matabibu nako wameshindwa. Mpaka unapelekea kuleta maswali.
Makofi na vigelegele kwa. Tele tele tele. Wanasema kwamba Bwana asipolinda mji wako walindao wakesha bure. Asipoujenga ujengao wafanya kazi bure. Kwa nini wategemee waganga tena wakati uko Yesu?
Amestahili sifa yeye Bwana, awezaye kujenga nyumba yeye.
Ndio. Ai.
Amestahili sifa yeye ni Bwana, awezaye kulinda miji ya watu.
Aha. Ndio.
Tena ana nguvu kuponya magonjwa na uwezo wa kuisha.
Yeah. Twende.
Tena ana nguvu Bwana kuponya magonjwa na uwezo wa kuisha.
Vigelegele kwa Yesu.
Kila mwenye pumzi asimame sasa, alihimidi jina la Bwana.
Ehe. Sione kanisa likisimama likimsifu Bwana.
Yeah. Hey, Israeli na waseme sasa,
Nione kila mmoja akisema fadhili zake ni za milele.
kina baba nao waseme ni za milele, ni za milele, ni za milele Bwana.
Ehe.
E Bwana, ni za milele, ni za milele, ni za milele Bwana.
Watoto wa Yesu.
Samaria.
Ongeza makofi tafadhali.
Makofi na vigelegele.
Oh, Israeli na waseme sasa
Fadhili zake Bwana ni za milele.
zake Bwana. Wa baba na wa mama na nyimseme.
Hey, Israeli na waseme.
Asili.
Ratiba za utambulisho zikikaa sawa, naomba mtatupa taarifa. Karibuni wahitimu. Chapia Yesu makofi wakati wanafika.
Yes.
Ongeza makofi kwao tafadhali.
Lele, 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 eh, eh, ah. Msifanane nao, msifanane nao, msifanane nao. Kijana, mama yangu, baba yangu, usifanane nao. Oh, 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 oh. Yeah. Mama yangu, le, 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 le. Ah, ndugu yangu, ah, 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 Machoni, machoni, aha, machoni,
Ni ujumbe wa wahitimu, anasema msiwafanane na hao. Ujumbe mzuri sana. Ndio.
Wanatoa wakitazama watu we, aya hawaangalii moyo we, matoleo yao hayo hayalengi moyo wao. Oh. Haya, sikia.
Basi watoapo hutoa matoleo katika masinagogi, katika pande za njia, ili waonekane na watu, ili watukuzwe na watu.
Aha. Twende.
Aha. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 6 mstari wa 9, neno la Mungu linasema salini hivi.
Makofi na vigelegele kwa jamani. Wamependeza sana. Tunasalije sasa? Ehe.
Baba yetu, huyo Baba ufalme wako uje.
Wanasema tusali hivyo Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ehe. Finally.
Mapenzi yako Baba yangu yatimizwe, na deni zetu utusamehe Baba, kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu.
Aha.
Eba Baba yetu, wewe msingi, utupe leo Baba riziki zetu, na kwa yule mwovu shetani utuokoe Baba, tunakuomba Baba yetu, na yule kwa kuwa ni wako, tunaomba utuokoe kwa kuwa, kwa kuwa, kwa kuwa
Yes. Ai. Ni wahitimu hao ndani ya Yesu. Samaria.
Watoto wa Mponi, Samaria.
Ehe. Twende.
Weka makofi.
Ni hivyo Samaria wanawaga Bwana. English is, yeah? Wahitimu Bwana hao. Wahitimu. Aha.
Ongeza makofi na vigelegele tafadhali.
Aha. Makofi na vigelegele kwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani.
MC namba 1. Katika mitandao yetu ya kijamii Bwana,
Ila hiyo saa.
wanasema kwamba wahitimu wamependeza sana. Lakini pia ma MC Bwana mko vizuri. Ni katika mitandao yetu ya kijamii. Tuko live kabisa kwa namba, tuko live kabisa kwa namba ya 0621930846.
Asante, asante. Tunashukuru. Tupia chochote ambacho unaona ni chema ambacho kina maadili.
Yes. Yeah.
Usituletee vitu ambavyo havina maadili tafadhali, hatuwezi kusoma meseji yako. Asante.
Ndio. Studio mlete mzee wa kanisa kwa ajili Ya utambulisho.
Na baada ya mzee wa kanisa kuna wimbo wa wanachuo. Naomba aliyeleta hiki kishirikishi aje aninong'oneze kabla hawajaja kuimba. Haleluya. Karibu sana mheshimiwa mzee wa kanisa. Yebobo. Aro. Hehe. Ongeza makofi mengi tafadhali. Nataka wale tu ambao wana furaha wachape makofi na vigelegele. Haleluya. Ai, sitamani kuona watu ambao wamekaa kizembe kwa sababu hapa yani jamani, You know mpaka shetani anasikia wivu afu umekaa tu, yani just umerelax.
Yes, studio.
You don't care yani. Hivi nashindwa kukudetermine wewe tukuweka ni kama I can't understand what is going on about there. Akina Tutindaga na wenyewe walisema hicho kitu. Hallelujah. Ongeza makofi tafadhali kwa Yesu wakati mzee wa kanisa anatuletea utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mungu awabariki watu wa Bwana. Sherehe swafi.
Swafi.
Sherehe safi.
Safi.
Sherehe nini? Amina kabisa. Usije Bwana amina kabisa. Unajua sisi Bwana Wasukuma mwege mnatusamee tu. Hata kwenye matangazo tukisema sherehe swafi usije ukasema hivi nini. Yaani tuliishaga na ndi kaulimi kaliishaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sherehe safi. Sherehe safi. Amna bwana, sio safi. Yaani safi umekaa kwenye kiti kama umekuwa mzee. Sherehe safi. Amina. Sherehe safi. Nitapenda kutambua uwepo wa kanisa la Samaria Mtwivila. Utasimama kapiga kigelegele cha utukufu mkubwa. Samaria, karibu. Samaria. Sema DJ amewahi kukata mziki. Amina. Mungu awabariki sana kanisa la Samaria.
Amen.
Basi safari hii tunakwenda kutambua uwepo wa mwaka wa kwanza.
Yes.
Ai wewe.
Mwaka wa kwanza. Amina, kumbe sijaalikwa kucheza. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa kwanza, Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi mwaka wa pili tutasimama sasa. Sisi mwaka wa pili hatutapungia mkono huku wala huku, tutakuja hapa katikati, sababu nyie ndo mnaachiwa kijiti. Mwaka wa pili, 1 2 3.
Patamu hapo. Twende.
Kwani na nyie ni mwaka wa pili? Mmesahau, nyie ni mwaka wa tatu, hawa ni wahitimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yui yui yui. Yui.
Aha, sawa, itifaki itazingatiwa.
Itifaki izingatiwe.
Amina. Basi kwa heshima na taazima, sasa ninaomba mwenyekiti wa English Service apite hapa haraka mbele. Mimi sina hazi ya kuwatambulisha mwaka wa tatu.
Ai wewe.
Mwenyekiti, wewe ndio unajua itifaki nzuri na jina zuri. Karibu mwenyekiti wa English.
Ai wewe. Ai! Wapi vigelegele? Ai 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 ai. Asebaya. Weka hiyo hiyo. Asante DJ.
Sherehe safi.
Safi.
Sherehe safi.
Swafi.
Sherehe safi.
Kwa heshima na taazima pia, kama nilivyokabidhiwa maiki kuwatambulisha waliotuweka mahali hapa, ni wageni kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa, Dar es Salaam. Tuna wahitimu wa mwaka wa tatu, kwa hiyo tuwapigie makofi. Amina. Kwa hiyo hawa ni wahitimu wetu wa mwaka wa tatu ambao wanaondoka Samaria, tulikuwa nao kwa miaka mitatu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa siku ya leo kwa kuwafanyia mahafali. Mungu awabariki kwa uwepo wako. Amina. Kwa majina niwatambulishe baadaye, nitaita jina moja baada ya mwingine. Atanyosha mkono mahali alipo, atafungia mkono kwa ukumbi mzima. Kuna Yohana Emmanuel, kuna Emmanuel Lwenje, kuna Garusi Mwingila,
Niko imara.
tunaye mwingine Obadia,
Niko imara.
tunaye Joshua Nkana.
Niko imara.
Hao walikuwa ni upande wa wanaume au kwa wababa. Tuende kwa upande wa wamama au kwa upande wa wasichana au kwa mabinti. Tunaye mkono wangu wa kushoto hapa mwanzoni, tunaye Eunice Shashi.
Hivyo na
Kwa upande huu natamani ukisimama uchezeze kidogo. Tunaye mwingine mhitimu wa mwaka wa tatu kwa upande wa wasichana wa wanawake, anaitwa Nuru Mbongera. Anayefuatia mwingine tunaye Grace Nyangwa. Tunaye mwingine anayefuatia Masa. Tunaye wa mwisho anayekamilisha idadi ya watu 10 anaitwa Sara Aban. Kwa hiyo hawa ndio wahitimu wetu tunaoshirikiana nao katika mahafali yao hii ya mwaka wa tatu. Mungu awabariki, tuendelee kusherehekea kwa amani.
Amen.
Amina kabisa. Nashukuru mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho, lakini samahani tu kidogo. Ila unisamehe tu. Umekosea kidogo majina ya watu mbili. Mtu ya kwanza umekosea kwa Grace, sio Grace Nyangwa. Anaitwa Grace Habani Nyagawa. Abasi kwa niaba hiyo atasimama kwa sababu tumerekebisha jina lake. Grace Habani Nyagawa. Amina.
Sawa.
Amina. Na mtu wa mwisho Sara. Anaitwa Sara Robert, sio Sara Habani. Amina. Mungu awabariki sana. Basi DJ naomba tutaondoka na mwenyekiti hapa. Si tuna kiinjilisti zaidi. Amina. Usituache bila muziki DJ. Ninashukuru sana.
Shuka utende. Ongeza makofi na vigelegele tafadhali.
Sehemu nzima ya kanisa kwa hiyo sasa.
Ya, unaweza kuja kuwatoa namna hiyo. Wamependeza sana, wamependeza sana. Twende.
Sherehe swafi. Mnaendeleaje watumishi wa Bwana? Hivi nyinyi ni wazima kweli? Kama ni wazima na unajijua ni mzima, simama uchape makofi mengi na vigelegele. Kuna wakati ambao tunatakiwa tutoe sauti zetu wenyewe kwa ajili ya Mungu. Sema amina. Yeah. Studio tulia, lakini mimi nitasapotiwa na microphone. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza vigelegele tena wewe. Haleluya. Kuna vijana ambao bado hawajijui wenyewe ni akina nani. Yesu asifiwe. Amina. Amesimama huku badala wapita hata hapa mbele ya madhabahu, Mungu awatazame na wenyewe wamalize mwaka tatu salama. Wamebaki tu huko. Bwana Yesu asifiwe vijana. Wewe kijana, nimesema nikisema haleluya uweke mstari. Subiri kwanza. Haya sasa mjipange kutoka huko kuchomoka kwenye hivyo viti. Sherehe safi. Twende studio.
Tembea hatua mbele, kama mgambo,
Hatua mbele.
Yesu amenipa kutembea hatua mbele, kama mgambo.
Wakati huo wahitimu.